Tazama, maisha haya ni kiraka tu, tena kilichoshonwa juu ya kiraka cha zamani. Wengi walitamani na iwepo ndoa, basi walau kuionja furaha ya mbingu na upendo wa dhati. Uliza mahakamani wakuambie walivyochoka kufuta machozi ya walionaswa katika ndoano. Basi hakuna urahisi wala unafuu. Hata pale unapomiliki vyenye kukupa unafuu, navyo vinageuka kuwa kichomi kwako unayevimiliki. Inasikitisha zaidi pale juhudi zako katika wingi wa miaka ya kuwekeza maarifa, halafu unaambulia huzuni. Hivi ni wapi itakuwa thamani yako, uwezo wako, mali zako kwa mpendwa wako anayepambana kati ya mauti na uzima? Naisubiri siku iliyo kuu, majibu yatakapotawala kwa maswali yote. Naingoja, naam, naingoja hata sasa, huku nikikiri kuwa tumaini langu pekee liko kwake.
20. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu wasikilizaji, watazamaji, kuanzia katika vituo vyetu katika mji huu wa Hedaru, nje ya mji wetu. Tunapenda kuwashukuru wale ambao kwa namna ya pekee mnatupata. Bwana awabariki sana. Na kushukuru Mama Saidi, umeona hakuna sababu ya udini, umefungua kituo nyumbani mwako pale Lumuma. Bwana akubariki sana. Buseresere, kwa kuwa mnatupata na wainjilisti walei pale Buseresere mnao wapelekea watu nyumba kwa nyumba taarifa ya habari njema. Bwana awabariki sana. Tarime Central, asante kwa mahudhurio mazuri na ubatizo. Bwana awabariki sana. Mada ya leo ni makini na muhimu sana, kwa sababu mada hii ya leo inaweka bayana sehemu muhimu sana ya kumfahamu Mungu. Na niwaombe watazamaji na wasikilizaji kuwa makini, kwa sababu tunagusa Roho Mtakatifu, na hakuna sehemu yoyote katika maandiko sehemu ambayo kwa dhahiri Mungu amesema bila uficho. Katika Roho Mtakatifu pekee ndipo imeandikwa kwamba ukimkufuru, ukimfanyia dhihaka, hautakubaliwa katika ulimwengu huu wala ulimwengu ujao. Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana, na adui wa kweli ya Mungu akijua ya kwamba hapa ni muhimu, ameugeuza ulimwengu uwe na maneno na mashaka juu ya Roho Mtakatifu. Kwa Biblia nzima inaweka bayana juu ya Roho Mtakatifu kwamba ni Mungu, na yako matukio yaliyoorodheshwa yanayoonyesha ukuu huo na yanafunua uungu wa Roho Mtakatifu. Nami nitayapitia kwa urahisi sana. Katika kisa cha Anania na Safira, Mtume Petro anafunua hapa, anawafunulia hawa waliotenda dhambi ya wizi na kusema uongo kwamba tukio hili linagusa kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaposoma katika Matendo ya Mitume 5 na fungu la 3, neno la Mungu linasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Sasa Roho Mtakatifu angekuwa upepo, asingekuwa anaambiwa. Ni nafsi, na kwa sababu ni nafsi anaambiwa uongo na anasikia na anaonya. Petro anamwambia na kuzuia kwa siri sehemu ya kiwanja kilipokuwa kwako, hakikuwa mali yako? Kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje basi ukaweka neno hili moyoni mwako? Alafu anamwambia aliyemwambia uongo, huyo Roho Mtakatifu ni nani? Anamwambia hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu Biblia haimfichi, inasema ni Mungu na inaweka bayana kabisa. Na tumeona katika mafundisho yetu kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, na kama nafsi anaweza akawa na sisi na akawepo na sisi. Sasa sikiliza kwa mfano katika Matendo 15 na fungu la 28. Wale wanaofikiri Roho Mtakatifu ni upepo, soma hapo vizuri. Anasema kwa maana imempendeza Roho Mtakatifu na sisi, kwamba hawa watu hawa mitume hawa waliokusanyika pamoja kufanya mashauri ya kanisa hawakuwa peke yao, walikuwa na Roho Mtakatifu kama nafsi, hakiwepo kwa uhalisia wake. Tofauti tu, Yesu alisema hataonekana. Kwa nini Yesu alionekana? Ili aonekane kwetu, ilibidi avae mwili wetu. Haleluya! Roho Mtakatifu hajavaa mwili wetu, amekaa na uungu wake bila kuuvika ubinadamu. Kwa hiyo hatumuoni, ingawa hata sasa yuko hapa. Kwa hiyo hawa kanisa inapofanya maamuzi hapa, wanasema, wanapowaambia mitume, wanasema imempendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mizigo. Kama nafsi, Roho Mtakatifu, Yesu anamtambulisha Roho Mtakatifu. Kuna marafiki wao wanasema Roho Mtakatifu ni yeye yule yule Yesu. Acha porojo. Maandiko yanakuonya, acha porojo. Yesu, eti wewe ndiye Roho Mtakatifu? Yesu atajibu maswali yako. Soma nami katika Yohana 16 na fungu la 14. Yesu anasema hivi juu ya Roho Mtakatifu, yeye atanitukuza mimi, yeye atanitukuza mimi. Kwa hiyo yeye ni nafsi tofauti na mimi ambaye ni Yesu ni nafsi tofauti. Yesu anasema huyo Roho Mtakatifu ni yeye atanitukuza mimi. Sasa kama angekuwa ni yule yule, hiyo sio lugha sahihi. Angesema nitajitukuza. Anasema yeye, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nafsi tofauti na Yesu ni nafsi tofauti. Maandiko umtambua Roho Mtakatifu kama nafsi sawa na Baba na Mwana, na ndiyo maana katika agizo la utume katika Mathayo 28:19 agizo linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, nafsi tatu. Ndio utambuzi wa Biblia na ndio fundisho la Biblia. Na kama nafsi, Roho Mtakatifu Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 2 fungu la 10, Roho Mtakatifu ana akili. Tunaabudu Mungu mwenye akili. Anayeabudu mti, kichaka, mawe, anaabudu vitu visivyokuwa na akili. Na ukiabudu kisicho na akili, na wewe nawe akili zinahama. Biblia inasema, lakini Mungu ametufunulia kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Ana akili, kwa kuwa Mungu ana akili. Roho Mtakatifu ana maarifa. Kwa kama unataka maarifa, mkubali Roho Mtakatifu. Na neno la Mungu linasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 2 fungu la 11 kwamba maana ni nani katika binadamu ajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Hivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Sasa mtu mwingine akasema, mbona hapo hasemi Roho Mtakatifu, anasema Roho wa Mungu? Na wewe tumia akili. Kwani wewe una jina moja? Kama unaitwa Bakari, kwani ndio jina lako peke yako? Dunia nzima inakutambua kama Bakari. Majina ya Roho Mtakatifu ni mengi kama yalivyo majina yetu. Ukiwa nyumbani wewe Bakari unaitwa nani? Baba. Mke wako, watoto wako wanakuita baba. Wakikuita baba uitiki. Tumia akili. Mke wako anakuita mme wangu, uitiki. Mtoto wako akikuita kwa jina lako, si utamwadhibu? Yaani wewe baba unafika nyumbani, unaitwa Elifadhili, halafu mtoto wako akuzaa anasema Elifadhili umekuja, utamsalimisha? Amekutaja kwa adabu, akisema baba unamuelewa. Kwa hiyo wewe una majina mengi ila hujitambui. Wengine watakuita mwanangu. Kama baba yako yuko hapo, atakuita kwa jina lako, asema mwanangu njoo hapo, umefika, njoo hapa mwanangu. Utaenda uendi? Unaenda. Wengine watakuita shemeji, wengine binamu, wengine mjomba, na wale wabaya watakupa majina ya ubaya. Ukiwa kazini, wewe ni Bakari, lakini kazini boss, manager, tarishi, seremala, utingo, mkaa, boda, nyanya, mtumba na mengine mengi. Kwani kama unauza mkaa na una gunia lako la mkaa, kuna watu watakuita jina lako? Si watasema tu mkaa, mkaa. Ukijifanya kiburi uuzi. Kama unauza nyanya, unapewa jina kulingana na kazi ulionayo. Kama unauza nyanya, wataanza kutafuta jina lako, watakuita nani? Na kama ukikataa utauza, uuzi. Nyanya, nyanya, unageuka unasema niko hapa. Mkaa, mkaa, unageuka. Hey, unaendesha pikipiki utasikia boda, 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 kwa jina lako ni boda. Utaki kupata abiria, kataa jina. Unataka abiria, utaitika boda, nipo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana majina mengi, na majina yake haya yana uhusiano na kazi anayofanya kwa wakati huo. Ukifanya kazi ya shetani, watu watakuita kulingana na kazi ya shetani unayofanya. Mchawi, maana unaroga. Kibaka, maana unawaibia. Mwizi, jangili, fusika, mlevi. Yote haya ni majina yanatokana na kazi unazofanya, ziwe njema ziwe mbaya. Hivyo hivyo Roho Mtakatifu Ana jina, ana majina kulingana na kazi. Roho Mtakatifu majina yake yana uhusiano na shughuli zake, na anafanya kwa niaba ya nani? Akifanya kwa niaba ya Yesu anaitwa Roho wa Kristo. Akifanya kwa niaba ya Baba anaitwa Roho wa Baba. Ana majina mengi, lakini yeye ana jina lake Roho Mtakatifu. Unamkuta unajua huyu Roho wa Kristo ni Kristo mwenyewe. Toka hapa na unakutokujua maandiko. Kama una akili jifinye kwamba Mungu nifundishe kujua maandiko. Unang'ang'ania vitu ambavyo havipo. Kwa Roho Mtakatifu sio hivyo tu, kama nafsi ana fikra, ndio maana anachunguza. Roho Mtakatifu ana hisia, ndio maana Biblia inasema kwamba msimuhuzunishe Roho Mtakatifu, maana ana hisia. Na kama nafsi ana hiari, ridhaa, anaweza akakataa, anaweza akakubali, anaweza akakuzuia, anaweza akakuruhusu. Kwa mfano katika Matendo 13 na fungu la 2, neno la Bwana linasema, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Sasa ni Roho Mtakatifu ameliagiza kanisa, nataka Paulo, Sauli na pia nataka Barnaba, ni watume. Sasa kama sio nafsi ni upepo, anawezaje akasema na kanisa? Kuna mengine unakuta mtu ameng'ang'ania kitu ambacho hakipo. Mtu mmoja alikuwa kuniuliza, sasa nyinyi mnasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu, mama yake ni nani? Na mimi nikamuuliza kwamba unataka mama yake na Yesu? Mnamuita mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Mungu alioa mpaka akazaa mtoto. Nikamuuliza, Tanzania tuna baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tumekubaliana ndiye baba wetu wa taifa. Sasa alilala na mama yako? Akasema hapana. Ni baba wa taifa. Ndio. Kuna mambo mengine unaweza ukafanya majibu bila akili. Ndio maana tunataka uchunguze, utumie akili unaposoma maandiko. Hapa ametuma wamisheni. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuzuia. Kisoma 13 Matendo na fungu la 4, anasema basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Seleukia na kutoka wakasafiri baharini hata Kipro. Swali langu ni kwamba nani amewapeleka? Wamepelekwa na Roho Mtakatifu, amewachagua, amewapeleka, kwa kuwa Roho Mtakatifu ni nafsi na ni Mungu. Ukisoma Matendo 16:6, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Roho Mtakatifu hapa anawazuia, anasema hapa hamtahubiri. Wanakwenda Frigia, anasema hapa hamtahubiri. Sasa twende wapi? Subirini. Halafu usiku ndio maono yanakuja. Watu kutoka Beroya wanasema vukeni muje Makedonia. Kwa kuwa Bwana ana ramani na anayewazuia ni Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ni nafsi. Roho Mtakatifu anashindana na hali zetu, anafundisha, anasadikisha, anaongoza, anatuombea, anawavuvia watu, anatakasa, kwa kuwa ni nafsi. Sasa Roho Mtakatifu kama Mungu amekuwepo tokea milele. Ndiyo maana katika Waebrania 9:14 neno la Bwana linasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambayo kwamba kwa Roho wa milele, kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasababisha dhamiri zenu na matendo mafu mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Hapa Roho Mtakatifu anaitwa kwa kazi yake na kuwepo kwake, Roho wa milele. Kwa Roho Mtakatifu amekuwepo tokea milele, anatoka milele, anakwenda milele. Mtu mwingine akasema alitokea tu juzi. Na kuna jambo la msingi sana hapa. Kama Mungu usimfanyie dhihaka Roho Mtakatifu, kwa sababu dhambi zote waweza kusamehewa, ila hii ya kucheza cheza na Roho Mtakatifu hausamehewi. Soma Mathayo 12 fungu la 31 na 32. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa. Sasa unamwona mtu anasema, unajua Roho Mtakatifu sio Mungu, anaanza kufuru zake hizo. Na haya maneno yanasemwa na Yesu. Na ukienda kwenye Biblia yako ukafungua nyuma, utakuta kuna maneno magumu, na tafsiri ya neno kufuru kwenye hayo maneno magumu yaliyo ndani ya Biblia ni kumtukana Mungu. Ukiona tu kufuru nyuma ya Biblia yako mwishoni kule ameweka neno kufuru, maana yake kumtukana Mungu. Sasa kama ni kumtukana Mungu, na Yesu anasema atakaye mkufuru Roho Mtakatifu, maana yake atakaye mtukana Roho Mtakatifu na kumfanyia dhihaka ambaye ni Mungu, hawezi kusamehewa, na msamaha wake haupatikani. Fungu la 32 12 Mathayo anasema, na mtu yoyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ulimwengu ujao. Kwa hiyo sehemu hii ya Roho Mtakatifu ina mkazo kuliko kawaida, kwamba kwenye ulimwengu huu asamehewi, ule ujao asamehewi. Kwa lugha nyepesi, hataingia mbinguni. Kama ni Hedaru ataishia Hedaru, kama ni Morogoro ataishia Morogoro. Kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu kama Mungu anapokea ibada. Kama Mungu anapokea ibada. Utajuaje? Wakorinto wa pili sura ya 13 na fungu la 14, neno la Mungu linasema, neema ya Bwana Yesu Kristo, nafsi ya pili, na pendo la Mungu, nafsi ya kwanza, na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Hii ni ibada na huu ni mbaraka kutoka kwa Mungu. Sasa mtu mmoja akaniuliza kwamba mbona amesema pendo la Mungu? Nikajua huyu sio msomaji wa Biblia. Huyu mwandishi ni Myahudi na wasikilizaji wake ni Wayahudi. Na Mungu kwa Wayahudi, ukisoma Yohana 8:54, Yesu anasema, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu, anitukuzae ni Baba yangu ambaye nyinyi mwanena ya kuwa ni Mungu wenu. Kwa hiyo anaposema pendo la Mungu ana maana ya Baba. Marafiki zangu, Roho Mtakatifu anajua yote. Kuna kinachomshinda. Anajua yote. Katika Warumi 11:33 anasema jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu, na hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Yaani Mungu katika hekima yake achunguziki, hekima yake haichunguziki, njia zake yani huwezi ukazijua. Sasa Roho Mtakatifu, hayo mambo yanayozungumzwa hapa kwake ni cha mtoto, maana yeye mwenyewe ni Mungu. Na maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 fungu la 10 anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho Mtakatifu uchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Haleluya! Hakuna kinachomshinda, kuna kinachomshinda. Na katika Yohana 14:26 anasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha moja yote na kuwakumbusha mbili yote niliyowaambia. 13 Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari. Huu ndio ukuu wa Roho Mtakatifu ambaye mara nyingi huwa anachezewa na kufanyiwa dhihaka. Roho Mtakatifu anaweza yote, hakuna kinachomshinda, hakuna kinachomshinda. Katika Warumi 15:19 anasema kwa nguvu na ishara na maajabu na katika nguvu ya Roho Mtakatifu, hata ikawa tangu Yerusalemu na kando kando yake na Itikiro mmekwisha kuhubiri Injili. Yani Injili inaenea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu anafahamu kila kitu, na ndio msimamo wa Biblia. Kwa hiyo huyu ndiye Mungu wa yasiyowezekana. Na kama ni uumbaji ambao hakuna mtu anaweza kaufanya, yeye Roho Mtakatifu anafanya. 33 Ayubu 4 anasema Roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi unipa uhai. Katika muujiza wa kuzaliwa kwa Yesu, malaika anamwambia Mariam, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Muujiza huu, sayansi hii ya Yesu kuja duniani, yeye aliyekuwa mbinguni kama Mungu akashuka akawa kama sisi. Muujiza huu umefanywa na Roho Mtakatifu, hakuna mwingine. Roho yupo kila mahali. Ukisoma Zaburi 139 fungu la 7 anasema kama yuko kila mahali, niende wapi nijiepushe na roho yako, na uso wako ni ukimbie? Niende wapi? Maana nikienda mbinguni yupo, nikienda kuzimu upo, nikitwaa mabawa na kukaa pande za mwisho wa bahari, huko nako upo, na mkono wako wa kuume utanishika. Kwa Roho wa Mungu literally anaweza yote na yuko kila sehemu. Na ndiyo maana nataka niwaambie wazi kwamba kama Roho Mtakatifu ataondoka duniani, dunia itakoma kuwepo. Kama ataondoka duniani, machafuko yaliyopo yote yataimaliza dunia kufumba na kufumbua. Hakuna atakayeweza kuimudu dunia. Na ukisoma Biblia vizuri inasema wazi wazi kwamba katika Zaburi ya Ayubu 34 fungu la 10 na 15 anasema kama akimwekea mtu moyo wake, akijikusanyia roho yake na pumzi yake, wenye mwili wote wataangamia pamoja, nao wanadamu watarejea tena kuwa mavumbi. Kwamba kama Roho wa Mungu ataondoka duniani kabisa, Roho Mtakatifu akiondoka duniani, dunia inakoma kuwepo. Na ndiyo maana unaposoma Mwanzo 1:2 anasema dunia ilikuwa ukiwa, utupu, na Roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi vya uso wa maji, ili kuleta harmony, kuleta utulivu. Ili uumbaji ufanyike, lazima Roho wa Mungu awepo. Akiwa hayupo, dunia haipo. Nani aliyekudanganya? Nani aliyekudanganya kwamba Roho Mtakatifu sio Mungu? Kwa hiyo vyote vilivyo duniani viliumbwa na Roho wa Mungu. Ndio maana tunaposoma tunaona Roho tangu mwanzo katika juma la uumbaji alikuwa juu ya kila kilichoumbwa. Kwa sababu hiyo Biblia haijamuondoa Roho Mtakatifu kuwa Mungu. La hasha. Biblia imemtaja sambamba na nafsi zingine. Na si hivyo tu, ninapenda kuweka wazi jambo lifuatalo. Ukisoma Mathayo 28:19, Baba, Mungu Baba nafsi hiyo imetajwa ya kwanza, Mwana imetajwa ya pili, Roho Mtakatifu imetajwa ya tatu. Ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 13 fungu la 14, Baba imetajwa ya pili, Mwana imetajwa ya kwanza, Roho Mtakatifu imetajwa ya tatu. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 12 fungu la 6 mpaka la 4 mpaka la 6, Baba imetajwa ya tatu, Mwana imetajwa ya pili, Roho Mtakatifu imetajwa ya kwanza. Na ukisoma Waebrania 9:24, Baba imetajwa ya tatu, Mwana imetajwa ya kwanza, Roho Mtakatifu imetajwa ikiwa ya pili. Kwa nini nasoma haya? Ili uelewe ya kwamba katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mpangilio huu tunaosoma kwenye Mathayo haufuatwi kwenye vitabu vingine, maana Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wako sambamba, ni umoja. Ndio maana kila kitabu kinamtaja kwa nafsi yake, kila kitabu. Na ndio maana ukisoma Luka 1:35, Baba imetajwa ya pili, Mwana imetajwa ya tatu, Roho Mtakatifu imetajwa ya kwanza. Maana hapa kwenye muujiza wa kuzaliwa Yesu, mastermind ni Roho Mtakatifu na anatajwa wa kwanza. Sasa tukusikilize wewe, tusikilize maandiko. Mungu akubariki unapoendelea kutafakari sana. Kwa hiyo katika mpangilio huu, kila nafsi ya umoja, kila nafsi katika umoja wa nafsi tatu za milele imewahi kuwa ya kwanza, imewahi kuwa ya pili, imewahi kuwa ya tatu. Tunahitimishaje leo? Unajua kwa nini nasema nakaza mada? Kwa nini leo mhubiri anakaza mada? Roho Mtakatifu amefanywa janga janga. Watu wana mambo mengi mno yasiyostahili. Mtu mmoja ambaye nilipompokea Yesu naye alimpokea Yesu, lakini tukawa na imani tofauti. Mimi Mwadventista, yeye naye akawa na imani yake ya kiroho. Sasa nikajaribu kumfundisha ikashindikana. Sasa siku moja nataka kwenda shule, akaniomba, akaniambia kama Mungu wako ni wa kweli tuombe, tunapokuja likizo niwe nimekuwa Mwadventista. Nikasema jambo jema hilo, na kama sio wa kweli tukija shule wewe umekuja kwangu. Nikasema sawa, Mungu ndiye anayeamua. Tukapiga magoti. Akasema omba kwanza. Nikaomba, Baba nakushukuru kwa sababu huyu jamaa yangu ndugu yangu anaamua kuwa Mwadventista ikiwa wewe utamshawishi, maana mimi siwezi kumshawishi. After all mimi sio Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu, amina. Akaniambia umemaliza? Nikasema yeye. Akasema nyinyi ni wajinga sana, ndivyo mnavyoomba? Nikasema ndio. Akasema basi tuombe. Nikasikia mikono mizito iko juu ya kichwa changu. Mzigo wa mkono. Akaanza, oh, asante Yesu, oh, asante Yesu, oh, asante Yesu, oh, asante Yesu. Anavuta, anavuta, anavuta na anagandamiza. Baadaye akaanza, mnamuombea huyu ndugu yangu aje kwangu, wewe Mungu mugeuze katika jina la Yesu, mugeuze, mugeuze. Katikati humo akapasuka na roho kachuka pakatungula tepe ikushakarakatuko batarakatuka bakusa bakunda ikupakarukaruka. Mimi nikafumbua, lakini mikono iko juu yangu na naumia. Mwisho akasema katika jina la Yesu, amina. Nikafumbua, nikamuuliza mbona ulikuwa unafanya asante Yesu. Akasema wewe hujui nilikuwa namuingiza roho kwenye mapafu. Hakuna Roho Mtakatifu wa hivyo. Roho Mtakatifu wa hivyo ni jangili, sio mwenyewe, ni yule mwovu. Nikamwangalia sema kwa hiyo umemuingiza? Sema eh. Sasa mwishoni mbona ulikuwa unafanya nilikuwa namruhusu aondoke. Roho Mtakatifu wa hivyo washagara bakusa bakunda hakuna. Rudi kwenye andiko. Acha vurugu vurugu. Nilipotoka likizo nikaenda nyumbani, nikamtembelea, tukasalimiana. Siku ya ibada nikaenda kanisani. Napofika kanisani, ninaingia kanisani na mkuta alishafika. Kwa kuwa aliomba mwenyewe kwamba Mungu ambadilishe, na Mungu akatenda. Kwa sababu tunahitaji dunia kuiambia ukweli, tuache vurugu. Mtu umeshika kidonda, heka pakatukurwa. Omba juu ya kidonda, acha porojo za kutafutia gia ya kutafutia hela. Sema ukweli. Watu wa Mungu wakutane na nuru ya Mungu. Mungu akubariki. Najua sasa umetambua Roho Mtakatifu ni nani. Najua unatamani upate uzima wa milele, na najua ndio tamaa yako. Yesu anasema maneno ya mwisho na kukuonya. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kumkufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa. Na yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeyote atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ulimwengu ujao. Mungu akubariki sana. Uwe mwaminifu, umwamini Yesu, umwamini Roho Mtakatifu, tembea katika njia yake. Amejifunua ni Mungu. Songa mbele ukimwamini na atakupa uwezo wako. Na kama jioni ya leo katika kituo chako mahali ulipo unamwamini Yesu, unamwamini Baba, unamwamini Roho Mtakatifu, mmoja wa nafsi tatu za milele, nyosha mkono wako mahali ulipo. Bwana akubariki. Bwana hapa Hedaru watu wanyosha mikono. Simama kwa miguu yako.
Simama kwa miguu yako. Bwana akubariki sana. Bwana akupe neema. Umjue Roho Mtakatifu katika viwango vyake. Ninajua yeye ni mwema, atakutengeneza, utakuwa safi, utakuwa salama. Katika vituo vyetu endelea kutoa wito, watu wa Mungu wajitoe kwa ajili ya ubatizo Jumamosi, kwa sababu tutakuwa na ubatizo mwingine mkubwa kuliko ambao umefanyika. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Baba, tunakushukuru sana. Wakati watoto wako wanaendelea kutoa wito katika vituo mahalia hapa Hedaru, na sisi tunaenda kutoa wito. Bwana akubariki sana mtu wa Mungu, popote ulipo, uliposikia habari njema ya ufalme na ukaikubali ukaiamini, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vimekuwa nawe tangu sasa na hata milele. Sasa tembea katika nuru hiyo, ili Bwana aendelee kuyafunua maandiko kwake. Bwana atakufunulia nuru hii na Roho Mtakatifu atakutia katika kweli yote. Hutakaa katika kweli nusu nusu. Utawakataa wapunga pepo wanaokuletea porojo kwamba Roho Mtakatifu hayupo. Tangu sasa utatembea ukisema Roho Mtakatifu yupo, Roho Mtakatifu yupo, Roho Mtakatifu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, Roho Mtakatifu yupo. Na wote wanaompokea wanapokea nguvu kutoka mbinguni, kwa kuwa tumeomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.